Furaha kubwa tulio nao ni kuwa tena pamoja nanyi kwa muda kama huu ili tupate kuendelea kipindi chako Jamaa, Msingi wa Jamii Pamoja. Kama ujuavyo, kipindi hiki kinaletwa kwako na mchungaji Zagabe Kasigwa Desire ambaye ni mchungaji wa mahali wa kanisa lako la mahali linaloitwa Rema Center. Komunote yetu hiyo inaitwa Centre de Formation Chrétienne. Utajiuliza utatupata wapi? Tunapatikana Katindo, mbele ya iliyokuwa soko ya viato ya CADECO Katindo. Yaani ukitoka ng'ambo ya ville unaweza kutambuka ile fasi, naona wanauzisha maserkei en diagonale. Utaona mlango ya lupango ya ble ambako wanaandika Centre de Formation Chrétienne na mipango yote ya kanisa, ila kusanyiko au jengo la makusanyiko la kanisa linapatikana ndani ya lupango. Kwa wale wanaotoka ng'ambo ya Ndosho wakishuka Muvili, utatambuka iliyokuwa Polikliniki Mizilmane na unatambuka kale kabalabala kadogo kana kushuka kwenda ku RVA, utaona batima ya kwanza kuko farmasi, alafu inayoipata ni hapo tulipo. Tunafurahi kuwa pamoja nawe. Najua wewe ni msikilizaji wa kipindi chako, tunasema asante. Tutafurahi kila leo kupata mapendekezo yako. Hatukupe namba zetu kwa bure, ni ili kwamba upate kuwasiliana nasi, upate kuzungumza nasi, ukitupa maoni yako, jinsi unavyosikia yale ambayo umesaidika kupitia kipindi hiki na yale ambao ungehitaji kama msaada wa maombi, na bila kukosa kusema ya kwamba ukikuwa na haja ya kuonana na sisi tutakupokea bila shaka. Pia tunafaidia kukuambia wale wote ambao wangetamani kuunga huduma hii mkono, maana kama ujuavyo redio yako hii inatumika bila kulipisha pesa yoyote ile, na tunafanya kazi hii tukitumia imani kubwa ambayo tunaamini ya kwamba Mungu wa imani, Mungu aliyeanzilisha kazi hii ana uwezo wa kujitozelesha. Pia ana watu wake ambao ameweka ndani yao mzigo wa kazi yake. Kwa hiyo ukijisikia kutoka ndani kusukumwa na Roho Mtakatifu kuleta msaada wako wote ule wa kimaombi, wa kimashauri, wa kifundi, wa kipesa kwa ajili ya maendeleo ya huduma hii, unaweza kutuita kwa namba zetu, wala unaweza kutuma msaada wako ukiwa mbali kwa namba hizi hizi 09 98 76 58 77. Narudilia nikisema 09 98 76 58 77. Na Orange ni 085 37 34 038. Narudilia 085 37 34 038. Hizo hizo namba tunazitumia kwa Airtel Money na Orange Money. Basi Bwana akubariki, akuwezeshe kwa yale ambayo Bwana ataongoza kufanya, atakuongoza kufanya. Tumeanza kipindi tukizungumzia jambo hili, mambo fulani fulani, mambo haya yatakayokusaidia kuwa nao ushirika njema tena wa kudumu, pour avoir des relations de qualité qui durent. Na hii ushirika ulio njema na wa kudumu tumegusia Hasa hasa hapo kwa vipindi vilivyopita kuhusu msamaha ambao ni wa muhimu sana katika ndoa, msamaha kwa ujumla. Alafu tukazungumzia kuwa na uharaka katika kusamehe, être rapide à pardonner. Tuliigusia ile tukasoma katika Wakolosai 3:13 inayosema supportez-vous les uns les autres et si l'un de vous a quelque chose à reprocher à un autre, pardonnez-vous mutuellement. Le Seigneur vous a pardonné, vous aussi pardonnez-vous de la même manière. Hiyo tumeisema, tukasema ya kwamba inahitajika pia kuwa na uwepesi wa kulomba msamaha. Unajua watu wengi wana matatizo katika ushirika wao kwa sababu hawana uwepesi huo wa kuomba msamaha. Na tumesema kuhusu être engagé vis-à-vis de l'autre, kujitoa mmoja kwa mwingine. Unajua hili jambo ni jambo la muhimu sana katika maisha ya ndoa, kujitoa mmoja kwa mwingine. Na tunaposoma tutaangalia andiko hili katika Mithali, Proverbe inavyosema hapa, Proverbe 17 17 17. Ikiwa unatufata kwa nyuma, elewa ya kwamba hiki ni kipindi chako Jamaa, Msingi wa Jamii, na hii ni redio yako Sauti ya Msalaba. Utatupata kwenye 102.3 megahertz kwa FM. Tunatumika saa 24 juu ya 24, ila ukisikia wakati mwingine redio inanyamaza, hiyo ni matatizo ya kiufundi. Kama vile tunavyokuambia, vyombo vyetu vimepata matatizo. Tunaendelea kuomba Mungu atufungulie mbingu ili tupate kubadilisha emete na kurekebisha matatizo tuliyo nayo. Naamini ya kwamba hadi sasa Roho Mtakatifu huwatumia watu wake jinsi apendavyo. Kwa hiyo andiko letu ni hili sasa: l'ami aime à tout temps et dans le malheur il se montre un frère. Hii ni Kifaransa, njo Biblia inasema hivyo, na tukisoma kwa wale ambao ni Waswahili, sisi Waswahili tunaweza kusema jambo hili likiandikwa hivi: Mithali 17 17 17 17. Rafiki hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Rafiki hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Yaani mpendwa unayenifata, naweza kukwambia ya kwamba katika ushirika, ijapokuwa muda wa kicheko nayo furaha, matatizo yatajitokeza tu siku moja. Yaani hakuna ushirika wowote huo ambao utabaki siku yote furaha furaha furaha, bali elewa na kujua ya kwamba matatizo yatajitokeza tu siku moja, na yawezekana yajitokeze yakiletwa na wengine, kama vile yaweza kuletwa na wewe mwenyewe binafsi. Matatizo ndani ya ndoa yaweza kuletwa na wengine, mwenzi wako, mke wako, watoto wako, jamaa walio karibu. Ila katika ushirika wote ule matatizo yanaweza jitokeza, ijapokuwa furaha inahudumu, kicheko, ila ni jambo lililo la maana ili kulinda ushirika wetu.
wa jamaa au mapendo, kwa kupiganisha pamoja shida tunayoipitia. Yaani, nous devons relever les défis ensemble. Katika hali hii, sababu ninazungumzia être engagé vis-à-vis de l'autre, na ikiwa mtu atakuwa engagé katika ushirika wake wa ndoa na mambo kadha wa kadha, inahitajika mtu yule akubali wakati wa shida kama vile wakati wa raha, kupambana pamoja, kuvumilia katika yale matatizo pamoja. Naweza kusema kwa kimombo, sababu najua wale wengine wananifuata kwa kimombo. Nos émotions sont mises à l'épreuve et parfois nous avons des écarts de conduite. Kwa hiyo nataka kusema tunahitajika katika mambo haya pia yote kujiangalia vizuri na kubakia proche, kukubali mwingine katika hata nyakati ngumu. Tunafuatana vizuri. Malgré tout, ne t'éloigne pas de ton conjoint ou de ta conjointe lorsque nous traversons des moments difficiles. Inahitajika kubaki pamoja dans des moments douloureux, wakati wa huzuni mkubwa ndio wakati ambao inahitajika kushikamana pia mkono, kubakia mmoja kwa pembeni ya mwingine, kila mtu kuaccepte mwenzabo. Baki pembeni yake, muunge mkono. Hiyo itakuwa jambo la muhimu sana katika ushirika wa ndoa. Sasa naweza kusema kwa kimombo, qu'est-ce que c'est l'engagement? Sasa ni huku kujitoa ni nini? Unajua mpendwa wa msikilizaji, na labda tutajiuliza tunaweza kudefinir namna gani hii mambo tunasema ya engagement katika harusi. Labda wengine watasema ya kwamba inatoka katika maana yake majukumu. Beaucoup diraient qu'il découle du sens du devoir. Naweza kusema ndoa yaweza kubakia fasi moja ndiyo katika uaminifu na kujitoa mmoja kwa mwingine kwa ajili ya watoto, au wengine wanaweza kusema kwa ajili ya responsabilite ambao wanaiona ni ya maana mbele za Mungu. Wanasema tunaweza tu kukaa pamoja kwa sababu ya Mungu, sababu tumefanya mapatano mbele za Mungu, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya watoto tumewazaa. Ndiyo, inaweza kuwa jambo la maana, ila nataka kusema na wewe, ili kuwa na heri kila mmoja kwa mwingine, tunapashwa kuwa na hiyo sentiment ya d'obligation de l'un envers l'autre. Mais pour être heureux, les conjoints doivent éprouver davantage qu'un sentiment d'obligation, d'un sentiment d'obligation l'un envers l'autre. Éprouver davantage le sentiment d'obligation l'un envers l'autre. Elewa ya kwamba Mungu kaumba ndoa ili kwamba waliooana, yaani couple, wapate ndani furaha. Hiyo ni malengo ya Mungu kuumba ndoa. Na labda ya kwako imepoteza furaha, ila elewa ya kwamba sio mpango wa Mungu. Mungu aliumba ndoa ili kwamba jamaa, couple, iwe na furaha na kutosheka. Tena kutosheka kwa ndani. Naamini unanifuata. Tena sio hiyo tu, na Mungu anataka kwamba mume afurahie mke wake na mke amfurahie mume wake. Bwana asifiwe. Na sio kumfurahia tu mume wake, na pia kuhisi kuwa mume wake anampenda, kuisentir. Inahitajika mwanamke pia aione kama Biblia inavyosema Kama mume wake anampenda, ndiyo kuhisi kuwa mumewe anampenda kama ajipendavyo mwenyewe. C'est-à-dire quoi? Unajua, sio kwa bure Mungu amesema katika hali hii, na mume ampende mume mke wake kama Kristo alivyoipenda kanisa. Tena kuna andiko lingine linasema hapa, tusomapo katika Mithali Proverbe 5:18. Biblia inaniambia hivi, naamini ya kwamba hata ya kwako inasema hivyo ulio nayo. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe ufurahie mke wa ujana wako. Wewe mwanaume, hiyo inakwambia hivyo. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe ufurahie mke wa ujana wako. Tunapoenda sasa kwenye Waefeso 5, tusikie Biblia inasema nini hapa kwenye Waefeso 5. Waefeso 5:28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Baba unayenifuata, sikia andiko hili. Hii ni mambo makubwa, mambo ya mzuri sana. Unajua wanaume wengi wanasisitizia, unaona wakati mtu haiko engagé l'un envers l'autre, kujitoa mwingine mmoja kwa mwingine, banatupiana maneno tu haya: wewe hauna utiifu, we niko na kufukuza mwa hii nyumba, uko mwanamke asiyetii. Lakini acha nikwambie baba unayenisikiliza, hakuna mwanamke ambaye utakayejipenda kama unavyojipenda mwenyewe ambaye atakosa hali ya utiifu. Nakwambia hiyo. Na kama akikosa, maana yake ni mapepo. Niite haraka tumfanyie maombi ya ufungulivu. Ukionyesha upendo kwa mwenzi wako, kwa mke wako, ambaye Biblia inakuambia kwamba vivyo hivyo imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Aseme ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Nafurahia andiko hili, maanake wakati unapenda mke wako unajipenda mwenyewe, maana huyo ni sehemu yako, ndiyo ni sehemu yako. Sasa utajikuta iko automatike. Sasa mwanamke naye atatii automatiquement. Unajua mwanamke akidécouvrir kama uko na upendo kwake, atazitupa ndani ya mikono yako bila uoga wowote na furaha kubwa sana. Bwana atusaidie sana. Najua umenisikia na tunaweza kuendelea. Na ili kufaidia wala naweza sema kunue ushirika kama huo, ili kuuleta ushirika huo ndani ya ndoa yetu, mume na mke wanapashwa kujifunza kuaminiana, kuwa na confiance mmoja kwa mwingine. Unajua kukosa confiance ndani ya ndoa inafanya hiyo hali ya kujitoa mmoja kwa mwingine inaondoka. Inahitajika kuwa na confiance mmoja kwa mwingine. Tena apare kuwa na confiance, kukomalisha urafiki wetu umoja kwa mwingine. Nilisema na wewe, nilikwambia ya kwamba jitahidi kufanya mume wako na mke wako kuwa rafiki yako wa karibu na watoto wenu. Jamaa yako uipe nafasi kubwa kuliko mambo yote. Hayo tutayazungumza ndani sana, naamini tutayafikia pia na tutayafikia hapo pia kuyasema sema yale. Si un homme et une femme apprennent à se faire confiance et s'ils s'efforcent de devenir le meilleur ami du monde, leur engagement mutuel grandira.
Et s'ils s'efforcent de devenir les meilleurs amis du monde, leur engagement mutuel grandira. Acha muwe marafiki, acha muwe, mugeuze ndoa jamaa, baba awe rafiki ya mama, mama awe rafiki ya baba, watoto wawe marafiki ya wazazi. Hapo utajua haraka ya kwamba binti yako iko nafatiwa fatiwa na bibiana njiani, sasa iko nenda shule, maana ni marafiki zako. Hapo utajua ya kwamba kuna watu wanamfundisha kijana wako kuanza kutumia bangi na mambo mengine, kwa sababu ninyi ni warafiki. Unajua, ikifika huo urafiki hauko ndani ya ndoa, unaonekana ni uadui. Watu wanaangaliana kama simba wanaona nyama watakaoitumia. Hiyo si vizuri. Nini inaweza uzoofisha hiyo kujitoa kwenu, hiyo engagement yenu, na matatizo gani ambayo tunaweza kuyapitia? Quelles sont les difficultés ambayo tunaweza kuitraverser katika hali hii ya être engagé l'un envers l'autre, l'un vis-à-vis de l'autre? Unapasha kujua ya kwamba engagement inaexige de sérieux efforts, ina exige maefforts zenye ziko za kweli kabisa na kujikana nafsi, na inakuomba sasa tena uwe disposé, uwe na uwe utayari wa kuiacha hata vile ambavyo vingekufurahisha wewe ili kumfurahisha mwenzi wako. Tosha hiyo roho ya kujipendelea. Unayo wadui ambao utafatana na hii kujitoa mmoja kwa mwingine, ni hii roho naweza kusema l'engagement exige de sérieux efforts hiyo et de l'abnégation. Il requiert qu'on soit disposé à renoncer à ses préférences pour plaire à son conjoint. De renoncer à ses préférences pour plaire à son conjoint. Ijapokuwa katika siku za leo kuna mambo yanayojitokeza ambao hayawezi kukubaliwa. Unajua hii mawazo ya kumfanyia mtu kitu imetoka ndani ya mioyo ya watu wengi, ili kutoa kitu bila kupokea kingine. Ulimwengu wa leo unakuwa ulimwengu wa kubadilisha, ulimwengu wa exchange. Aseme, alafu mimi nikijitoa kwako hivi nitapata kwako nini? Ukiwa na ile roho utashindwa kujiangaje kwa mwingine. Unapojitoa kwa mwingine usiangalie kwanza utapata nini. Elewa kwamba ni mapenzi ya Mungu, na apari kuwa mapenzi ya Mungu, hiyo ni viungo vizuri vitakavyoleta raha katika jamaa lako. Angalia pembeni yako, uangalie ndoa ya waegoiste wangapi ambao wamefaulu ndani ya ndoa zao kuwa na heri. Je peux vous dire que vous pouvez regarder autour de vous combien de gens égoïstes parmi vos connaissances qui sont heureux dans leur mariage. Hiyo ijiulize. Hii ni swali. Unajua hii roho ya egoisme ni adui mkubwa inayofanya kukuwe manque ya engagement. Bwana anajipendelea, bibi anajipendelea. Sasa watoto usiseme tena hiyo. Tamkuta mwanaume yeye ni mambo yake tu, yeye vyake tu, iwe ni kuvaa, iwe ni katika mambo yote, anajiona mwenyewe hata ndani ya chumba. Il est très égoïste, anajipendelea kwa yote, anafanya yale mambo wakati ana haja tu, na wakati hana haja usimsumbue. Hiyo imeleta matatizo, hata tusiseme kwa ndani ndani sana, sababu kuna watoto wale wanaotufuata saa hizi, ila niwaambia kwamba kuna roho ya egoism inajimanifeste mu mambo mengi ndani ya ndoa, na imeleta shida kubwa, na imefanya ndoa isiwe na raha, iwe kama jenama. Naweza kusema kwa nini egoism iko mbaya? Kwa sababu hii egoism itamfanya mtu Asihonore ma engagement zake, na sio mapenzi ya Mungu. Hata Mungu haifurahie hali kama na hii. Unajua hata Biblia inajua ya kwamba bila kuficha uso ya kwamba ndoa inalomba maeforo mingi sana. Ikituonesha ya kwamba unaposoma hii Biblia iko inatuonesha ukweli ya kwamba ndoa inalomba maeforo mingi sana. Tuangalie kwanza, labda hii andiko tuisikie vizuri tunaposoma katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 33 hadi 34. Biblia inasema, bali yeye aliyooa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Maanake kwa sababu wewe umeoa, wewe bwana, tu dois tout faire. Kuna mambo ya dunia yenye iko pembeni yako yenye utashughulikia ili kumpendeza mke wako. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii jinsi atakavyompendeza mumewe. Hacha sikiliza vizuri ile andiko. Kwa Kifaransa Biblia inasema hivi. 1 Corinthiens chapitre 7 verset 33 jusqu'à 34. Biblia yangu inaniambia hivi. Inasema, et celui qui est marié s'inquiète des choses du monde, des moyens de plaire à sa femme. Oui, il y a des besoins. Malgré que nous sommes sauvés, malgré tout ça, la wengine labda hawajaamini Yesu wala nini na nini, lakini wananifuata saa hizi, maana kipindi hiki tunaposema juu ya jamaa tunawazungumzia hata wale ambao ni wapagani wa kuenea, maana hata wewe Mungu anapenda jamaa yawe mzuri, na hata kupitia mafundisho haya wampokee Kristo, maana ili jamaa ipate chumvi ya mzuri ya kwanza, misingi iliyo bora ni kumwamini Yesu Kristo. Acha nikwambie sasa, Biblia inasema hapa, à celui qui est marié s'inquiète des choses du monde, des moyens de plaire à sa femme. Il y a de même une différence entre la femme et la vierge. Celle qui n'est pas mariée s'inquiète des choses du Seigneur, afin d'être sainte de corps et d'esprit. Et celle qui est mariée s'inquiète des choses du monde, des moyens de plaire à son mari. Hiyo inahitajika iwe kwako ili kwamba uwe na uheri. Unaya pia inahitajika kuwa na hii roho ya shukrani ndani ya jamaa. Hebu elewa hiyo, mama unayenifuata na baba. Si un homme et sa femme ne se témoignent pas de reconnaissance l'un envers l'autre, leur vie de couple risque de leur causer plus de tribulations dans leur chair qu'elle ne devrait. Nous devons nous témoigner les uns les autres de la reconnaissance. Roho hii ya reconnaissance iwe ndani ya ndoa. Tuangalie katika Wakorinto wa kwanza 7:28 inasema nini? Wakorinto wa kwanza 7:28, kuna msemo wa neno moja linasema hapa: si tu te maries, tu n'as point péché, et si la vierge se marie, elle n'a point péché. Mais ces personnes auront des tribulations dans la chair, et je voudrais vous les épargner. C'est pas, haiko kusema andiko hili linataka kuonesha sababu ya hii matribulation dans la chair qu'on devrait rester sans se marier, mais inaonesha ukiingia tu mu engagement ya mariage pia jua kwamba ndoa ina matatizo yake, hata iwe ya wanani. Na ndio maana unajikuta ya kwamba kila leo unajiuliza ni nini haiendeke.
Mimi nataka nikwambie ya kwamba ndoa ina matatizo yake, na hiyo isikufanye kusipojiangaje kwa mwenzenu. Tosha roho ya egoisme, penda mwingine jinsi unavyojipenda mwenyewe. Hey. Si vous voulez que votre mariage traverse avec succès les moments difficiles et gagne en force durant les périodes favorables, il vous faut acquérir une vision en long terme de votre union. Ndio, il faut avoir une vision en long terme. Unajua, ukitaka ya kwamba harusi yako ipitie na katika kufaulu zile nyakati zilizo ngumu, hata zile nyakati zile za furaha, inahitajika kuwa na maono ya ndoa ya kudumu muda mrefu. Hapana kuwa na maono ya ndoa ya kupima pima, maana wako wengi wameingia katika hali ya unyumba, wamekuja na esprit ya ndoa ya kupima pima. Hapana, inahitajika kuwa na maono kama hayo ya kusema hivi, nimeenda kunyumba hivi, tumeanza foyer na huyu dada na huyu baba, ni kwa sababu ya kudumu. Iwe nyakati ngumu, iwe nyakati za furaha, tudumu. Wakati mwingine nilizungumza juu ya mtazamo wa Mungu kwa ndoa. Nilisema wakati unaingia katika ndoa, tosha idée ya divorce ndani ya kichwa chako. Divorce usikuye nayo sa vile option. Hapana, ukikia na option ya divorce mfoyer yako, una divorce avant uanze mariage. Uvuta ile mo mcerveau yako mpendwa, maana ni neno mbaya ambalo hawangilifurahia watu wa Mungu na hata Mungu hakufurahia nayo, hata kama ilifikia wakati mwingine Mungu anaruhusu kwa njia hiyo kwa sababu ya mioyo migumu ya watu, na hata leo watu wana mioyo migumu. Ila acha nikwambie, hiyo ni option, uitoshe, uwe na vision ya foyer yenye itaishi muda mrefu. Elewa na kusikia hiyo, mpendo unayenifuata. Bwana tusaidie. Uingie mndoa uwe kama wale walioenda pigana vita kwenye Kisanga. Watu wanatoka Goma waenda shambulia adui ngambo za Iju kukisanga, ambapo hakuna barabara, hakuna njia ya kutoka pale. Kamanda jeshi wa lile kundi akawaambia ili wasiwe na roho ya kukimbia na kuacha vita, inahitajika wachome bato balikuya nayo kusudi pasiwe hata mmoja mwenye atawaza kukimbia, iwe option moja tu kushinda, na kama haiko kushinda tumalizike shote. Na waligania ile guerre. Acha nikwambia kwamba ukiingia ndani ya ndoa na vision ya kufanya ndoa ya kudumu, utaweza kujiangazie kwa mwenzako. Na nita kusema comment encourager votre conjoint, ni kusema ni wakati una respecter engagement yako envers mwenzenu, ndio itakayokumtia mke wako moyo wala mume wako ni hali ya kurespecter hiyo engagement. Ndio nitagusia kwa kipindi kijacho comment renforcer l'engagement. Hapo utanisamee sana, wakati mwingine wengine wanasema pasteur, tuchangie changie kwa Kifaransa. Kuna watu hapa wanatufuata pembeni ya nchi za kando, wanapenda Jamaa Msingi wa Jamii, kipindi ambacho nakwambia kinapita kila siku ya kwanza asubuhi 6h na 20h. Hivyo hivyo mercredi 6h na 20h, vendredi 6h na 20h, dimanche 6h na 20h. Ila wengine wanaomba tunaweza kuwaongezea hata zile zingine siku kama vile mardi tukitie 20h, jeudi tukitie 20h, samedi tukitie 20h. Naamini tumesikia mapendekezo yenu na tutaangalia jinsi ya kufanya. Wakati wote unaweza ona tunawashtukia kile kipindi kinawekwa tena, hiyo itakuwa rediffusion labda ya vipindi iliyopita lundi, tunaweza rediffuser 20h ili wengine wapate kuipata, na ile iliyopita mercredi inaweza kuwa rediffuser 20h ya jeudi, hivyo hivyo ya vendredi rediffuser 20h ya samedi, ila ile ya dimanche njo itakuwa na matatizo ya kuwa rediffuser 20 ya lundi, maana lundi kitakuwa kipindi kingine. Kwa hiyo naamini unanifata na naamini ya kwamba umesikia yale ambayo Bwana amesema na moyo wako, ya kwamba unahitajika kujitoa kwa mwenzi wako. Labda una matatizo unayoyapitia, ndoa yako imekuwa na shida nyingi, Na hapa tunaposema kila mtu kuna jisikia haiko tena na furaha ya kuwa na mwingine, hajisikie kuwa angaje tena mfoyer. Kila mmoja unajisikia akimbie. Bwana yuko nasema mama, mimi naona nikimbie tu nimwache mnyumba, na vile ni ya kupanga atajidebrouiller na mtoto wake. Bibi naye yuko nasema nijikimbilia hata nikipata hata kimwanaume kimoya hata nikiaye tukimbie nacho. Acha nikwambie ni mawazo mabaya. Na kuna wengine nataka kuencourager, neno hili limewatia moyo, sababu kweli jamaa inadumu, muko soudé, muko engagé na waencourager hata nyinyi. Kwa hiyo ukiwa na maswali utayatuma, mapendekezo utayatuma kama vile nilivyokuambia, na ukitafuta kuunga huduma hii mkono, karibu pia kwa njia yoyote tutakupokea. Basi namba zetu ni hizi: 09 98 76 58 77. Narudilia 09 98 76 58 77. Na kwa wale ambao wanaotumia mtandao mwingine ni 085, nasema 085 085 37 34 038. Ikiwa unahitaji msaada wa maombi, labda munapatikana mbali sana na ni vigumu kufika mahali tulipo, ila kuna wa mashauri mengine inahitajika tuonone uso kwa uso. Labda kuna vitu vimepotea ndani ya ndoa yako na ni vigumu uvizungumze hivi, ilihitajika tuonane ana kwa ana. Karibu sana. Wengine wako mbali, kuna wale wanatufata wakiwa mbali mumilima ya Masisi, wengine wanatufata wakiwa mbali Sud Kivu, wengine wanatufata wakiwa Rwanda. Nilipata ushuhuda ya ndugu aliyekuwa Kibuye Muvile iko natufata, na ndio maana akatuomba siku zijazo tulete msaada mwingine kwa vipindi vijavyo. Tumesikia, na acha tuwaombee nyinyi ambao mmehitaji msaada wa maombi. Kweli yawezekana mmesikia kuguswa na ujumbe huu na mngitamani msaada wa maombi. Ikiwa kwamba mko mume na mke, msisikie haya, mshikamane mikono kama alama ya umoja, tupate kuomba na kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu, naombea ndoa hii, naombea hawa ambao wanaotufata saizi, ambao ndoa yao inapitia nyakati ngumu. Mungu ambaye unailituma neno lako ili kuponya taifa lako, waponye watu hawa, ponya ndoa hii, mkono wako wa nguvu upate kuwasaidia. Naangusha kila makusudi ya ibilisi, nakataa mipango yote ya giza, nakataa makusudi yote ya mwovu ambayo imejipenya kwa siri ndani ya ndoa hii, roho ya kusipojitoa, roho ya egoisme, roho hii ya kusipopenda mwingine kama nafsi yake, na ipinga. Bwana, leta upendo mpya kwa jina la Yesu. Asante kuwasaidia watu wako, asante kwa kazi ambayo umeifanya. Utukufu kurudi wewe kwa jina la Yesu, wabarikiwa hawa. Amen. Asante. Ilikuwa kipindi chako Jamaa Msingi wa Jamii. Aliyekuwa kwenye mikrofoni ni mtumishi wako Pastor Zagabe Kasigwa kutoka kwenye kanisa la mahali Rema Center ambao inapatikana Katindo. Utaona panaandikwa Assemblée Locale Rema Center en face na iliyokuwa soko ya CADECO Katindo. Tunao mipango ya ibada kila siku lundi mpaka jeudi de 6h à 7h, tuna maombezi na mafundisho. Alafu siku ya tano tuna mafundisho ya Biblia de 16h à 17h30 au 17h kwa siku hizi. Samedi utatupata pale de 8h à 9h, kuna maombi ya saa moja pamoja na Bwana. Na Jumapili dimanche tunakuwa na ibada toka 9h hadi 12h, na lakini kwa kawaida tunaotoka wakati mwingine 11h Na 11h30, inadependre na ile ambayo Bwana ametujalia kwa siku hiyo. Tunaombea pia wale walio na shida mbalimbali. Tunaamini ya kwamba ni agizo la Mungu kuwaombea walio na matatizo ya afya wala shida mbalimbali, maana tuna Mungu ambaye ni jibu kwa mahitaji ya watu wake. Bwana akubariki. Endelea kuburudika kwa redio yako ambao ni Sauti ya Msalaba inayopatikana mjini Goma ku 102.3. Hapo ndipo utatupata 102.3, saa 24 juu ya saa 24. Basi endelea kuburudika kwa nyimbo za ufundi. Ubarikiwe na Bwana.